Umeiona hapa eh? Wewe unafikiri kiu ya Watanzania kwa Mwakinyo ni kitu gani Ijumaa tarehe 29?
Shindi tu raundi ya pili biashara imekwisha.
Mbona mbali?
Raundi ya pili inatisha. Kwa hiyo mradi kuwagea mashabiki ladha kidogo, kwa sababu ukimaliza raundi ya kwanza watasema tumeokota ganda la ndizi, lakini raundi ya pili biashara inakwisha.
Wewe tuache raundi ya ngapi?
Ya pili. Kwa hiyo naomba mashabiki wote waje mapema, wasije wakaanza kumbwela mbwela kwamba wanasubiri mambo yale mpaka ifika usiku sana, kwa sababu unaweza ukafika usiku sana biashara kwa ukuta imekwisha. Raundi ya pili mambo yanakwisha.
Mwalimu, mmemwandaje Hassan Mwakinyo?
Nadhani kuna vitu ambavyo viko vizuri, kwa sababu kuna zile hapakati za kumaliza zile. Biashara sasa.
Hebu zifanye hapo tuzione. Hizo hapo. Bana teacher, si hatuna maneno mengi, naomba nimlete Hassan Mwakinyo wa Tanzania, wanamsubiri sana. Mikono juu namna hii. Mikono juu namna hii. Twende, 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 twende. Okay, Hassan, mambo ni aje bro?
Poa sana.
Hongera sana sana sana.
Asante sana sana sana.
Umewakilisha nchi, umeiheshimisha nchi Tanzania. Leo hii tunajivunia wewe, na ndio maana unatuona tuko hapa.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niwashukuru Wanatanga, niwashukuru Wanatanzania wote, watu wote waliokuja kunisapoti hapa, lakini naamini ujio wao hautokuwa wa kujuta kwa kitakachotokea kesho kutwa.
Naomba nisikie makofi mengi namna hiyo. Unatuahidi ndani ya raundi ngapi utakuwa umeshafanya maajabu kwa yule Filipino?
Sitaki kusema sana kwa sababu tunajulikana watu wa Tanga tumezoea kusema, lakini yule mwanamke hawezi kumaliza raundi 10.
Kwa nini umemwita mwanamke? Ni kwa sababu jina lake linaanza na Tina.
Tina si mwanamke, alafu sura yake yani mtu mke tu.
Face and get rid of.
Ano ba yung isa pa daw yung mga sa Mwakinyo mga kalaban na di mo akalain tingnan yung mga ano niya, mga laban niya.
Sa ano na Pilipinas lang, study na namin.
He said way before he came here, he was already looking at Mwakinyo's fights.
Okay, nimemuuliza kama amemstudy kidogo Mwakinyo, ngumi zake, nini combination. Akasema ni kawaida ya bondia kufanya mambo kama haya. Sasa au ungependa kukalimani wewe alichosema, pengine waandishi. Aha. Nani aongee Kiswahili, bondia au huyu?
Bondia hawezi bwana wewe.
Niulize swali alafu utamuuliza Kiswahili au Kifilipino alafu utawaelezea. Asante sana. Haya, swali nililomuuliza mimi la mwisho ni kwamba je, amemstudy?
Napag-aral mo ba Mwakinyo ba? Ganun. Napag-aral mo ba siya hindi?
Yes.
Tinitingnan ko yung video niya, pinag-aralan namin. Anasema anaangalia kila siku. Anaangalia kila siku nini video za Mwakinyo anavyopigana, anaangalia kila siku. Bwana kashamfahamu kabisa.
Naomba shabiki mmoja mkubwa wa Mwakinyo atangulie mara moja, wa kwanza hapa. Naomba huyu mmemkubali wa Mwakinyo? Haya, sawa. Naomba tafadhali swali moja.
Swali moja muulize. Swali moja na kuomba. Wewe shabiki wa Mwakinyo. Haya, naomba muulize swali moja kutoka Tanga. Muulize swali.
Ndugu yangu Tina, nataka nikuulize kitu, Tulieni basi, vipi? Nasemaje? Najua amesema hapa kwamba kila muda analala anamwangalia Hasani. Unajua huo ni udhaifu mkubwa sana. Yaani inawezekana ukaa kila saa umwangalie mtoto mwanaume mwenzio jinsi, yani kabla hujalala umwangalie. Kwa hiyo mimi ninachomwambia kwamba kwa jinsi ulivyotoka huko, je, umekuja na hati ya vifo kwa ajili ya kuandikisha?
He says when he came here, has he signed his death certificate?
Na ano daw death certificate.
Never yan mangyayari.
Haiwezi kutokea hiyo.
Sawa, swali lako limejibiwa. Umemuuliza kwamba alipokuja nchini pale amesign cheti cha kifo, amesema hakiwezi kutokea hivi.
Kaya yung ano.
Anasema labda Mwakinyo kama kashaenda kusign kabisa.